Ni jambo lililo wazi kabisa kuwa chuo hiki kimeendelea kuwa muhimu kwa taifa letu katika ufundishaji na uzalishaji wa wataalamu wa sekta ya maji. Serikali imekuwa ikielekeza na itaendelea kuelekeza hawa vijana wapewe kipaumbele kwenye taasisi zetu kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, internship. Tuna mamlaka za kutosha, ipo RUWASA, zipo na taasisi nyingine zilizokuwa chini yetu. Nichukue nafasi hii, mkuu wa chuo, kukuomba uweke utaratibu na uratibiwe vizuri wa kuhakikisha vijana wetu wanaohitimu pale panapokuwa kuna fursa, na tuzitengeneze pia za kuhakikisha wanapata mafunzo kwa vitendo. Na hii kwa nini itatusaidia? Serikali inajenga mazingira mazuri wezeshi ya ajira, lakini ajira tunazicreate, tunazitengeneza wote, private sector na serikali. Ninachosisitiza hapa kwamba wapate muda wa kutosha wa mafunzo wa vitendo ni kuwapa umahiri wa kuweza pia kujitegemea katika kazi zao za ujasiriamali. Majengo yanajengwa kila mahala na kazi za maji zipo kila siku. Kwa hiyo niwaombe pia wahitimu mindset kidogo. Serikali tuna miradi mingi sana ya maji na tuna chuo kimoja cha maji. Kwa hiyo tunategemea asilimia kubwa ya washauri elekezi watengenezwe hapa, lakini watatengenezwa hapa pia kitengo chetu cha consultants kama tutakiimarisha. Si kama serikali tuko tayari kukiboresha kituo hicho. Naomba mfanye kazi hiyo.